Masheha wa wilaya Kaskazini B Unguja wametakiwa kudumisha utamaduni wa Kizanzibari kwa kuhakikisha wananchi wanaishi kwa kufata mila, silka, tamaduni za Kizanzibari. Kauli hiyo imetolewa na kamishna wa idara za utamaduni wa Baraza la Sanaa Omar Mohamed Salum katika kikao kilichofanyika Mahonda kwa lengo la kulinda, kuhifadhi na kuthamini kwa kuendeleza tamaduni za Zanzibar.
Sheha ana wajibu wa kufahamu kwamba anawajibika kulinda, anawajibika kuhifadhi, anawajibika kuendeleza utamaduni wetu. Ni wajibu wetu kwa sababu kwanza masheha ni sehemu ya serikali. Kila sheha katika shehia yake ni serikali. Tunatakikana tulinde mila, silka.
Akigusia suala la sheria ya Baraza la Sanaa, mrajisi wa baraza hilo amesema masheha wana wajibu wa kusimamia vibali vinavyohusiana na burudani tofauti, hivyo kuhakikisha vibali hivyo kutoenda kinyume na utamaduni wetu.
Na tumepewa kimamlaka kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 2015. Ukienda kwenye kifungu namba 34 kinawataja masheha, wajibu wenu, majukumu yenu na namna bora ya kutoa na kusimamia vibali vinavyohusiana na upigaji wa ngoma, maonyesho na aina mbalimbali za burudani katika sheria zetu. Kwa hiyo niwasihi katika hili tuendelee kusimamia na tujione wakati mwananchi anapokuja tuseme sasa kaja kwa mujibu wa sheria, kama kwamba kuna shubuha au kuna kiashiria chochote ambacho ni kibaya, aidha katika amani, na kutoa maelekezo tutakuwa tunapata kutoka kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, lakini wakati mwingine hakuna maelekezo yaliyotoka, lakini msheha mwenyewe kwa kufahamu mwananchi huyu au jambo hili, hichi ambacho kinachoombwa katika sheria yangu nikiruhusu, manake ukitoa kibali kinaweza kikaleta shida, aidha katika maadili, mila na desturi zetu, ama katika amani ya nchi, ama jambo jingine lolote, una haki kwa mujibu wa sheria ile kukataa.
Akizungumza kwa niaba ya masheha, sheha wa shehia ya Pangeni Fatma Ishaka Lada amesema wanaahidi watafanyia kazi na kuomba Baraza la Sanaa kuweza kushirikiana na masheha kwa pamoja kwa ajili ya kutoa elimu katika jamii ili kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa kupata maelezo haya ya mila na utamaduni wetu wa kiasili. Tumeshukuru sana na tumefunuka macho na mashikio. Tutalifanyia kazi swala hili hapa katika shehia zetu kwa masheha sote, kuelimisha jamii na vijana wetu kwa ujumla. Isiishie elimu ya kuwemo humu ndani tu, watupitie kwa kila mashehia kwa kuelimisha zaidi kwa ushirikiano wetu masheha pamoja na Baraza la Sanaa.